Ibada masomo yetu katika siku ya leo, ujumbe wa ujumbe wetu, kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba mwili moja ulioko na viungo vingi. Bwana apewe sifa. One body many parts. Bwana apewe sifa. Mwili umwe wina ciĩga sehemu ciĩga nyingĩ. Mwathani arogocwo. Na kwa haraka tutaona hilo nini, hilo andiko. Haya maandiko sijui ni nini Mungu alinipea usiku. Hii ni ya kugeuzwa. Hii maandiko mimi nilijikuta asubuhi kuamka, si asubuhi, usiku saa 8 nilijikuta nilikuwa katika mahubiri inaeleza vizuri mambo ya viungo, mwili moja viungo vingi. Na nikauliza Mungu, Mungu unataka aje? Na hayo mambo umenielezea mimi, nilikuwa nahubiri hiyo mambo, na nikajua hakika Mungu ni ujumbe anataka niulete. Nikaacha ule ujumbe nilikuwa nimetayarisha, na it was on Friday. Bwana apewe sifa. Nilipotoka crusade siku ya kwanza, huo usiku huo ujumbe Mungu akanipa. Na kwa hivyo huo ujumbe nikajua ya kwamba ni kwa sababu anajua mimi ni mchungaji na kuna zile kondoo amenipatia. Mchungaji kwanza anapatia vyakula za watoto wake. Bwana apewe sifa. Na hapo hapo nikabadilisha ujumbe na nikajua ya kwamba nitanena ujumbe ule Mungu kwa dharura. Ni sijui ni kwa nini. Kwa dharura Mungu akaona, na ilikuwa kali sana. Unaona kitu inakustua, unakuta ulikuwa unahubiri hilo neno hujawahi karibia kwa muda, hata unaona imekuja direct. Na mimi nikashangaa na Mungu na nikajua anasema anaandaa meza akijua walaji wapo. Na kwa hivyo ningeomba kwa haraka nisomewe sijui kama nisomewe First Corinthians mstari wa 12, wa 12, 12 to 27.
Hallelujah.
12
First Corinthians 12
na 12
mstari wa
12 bado
12,
27.
12,
12, 12 to 27.
12 to 27. Neno la Bwana. Kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama ni Wayahudi au Wayunani, kama ni watumwa au watu huru, na sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Basi mwili si kiungo kimoja, bali ni viungo vingi. Kama mguu ungesema, kwa kuwa mimi si mkono, basi mimi si wa mwili, hiyo isingefanya huo mguu usiwe sehemu ya mwili. Na kama sikio lingesema, Kwa kuwa mimi si jicho, basi mimi si wa mwili. Hiyo isingefanya hilo sikio lisiwe sehemu ya mwili. Kama mwili wote ungelikuwa jicho, kusikia kungekuwa wapi? Au mwili wote ungelikuwa sikio, kunusa kungekuwa wapi? Lakini kama ilivyo, Mungu ameweka viungo katika mwili, kila kimoja kama alivyopenda. Kama vyote vingekuwa viungo, kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Kama ulivyo una viungo vingi, lakini mwili ni mmoja. Jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja nawe, wala kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Lakini baada yake viungo vya mwili vinavyoonekana kuwa dhaifu ndivyo ambavyo ni vya muhimu sana. Na vile viungo tunavyoviona havina heshima, ndivyo tunavipa heshima maalum. Vile viungo vya mwili ambavyo havina uzuri tunavipa heshima ya pekee. Wakati vile viungo vyenye uzuri havihitaji utunzaji wa pekee. Lakini Mungu ameviweka pamoja viungo vya mwili na akavipa heshima zaidi vile vinavyopungukiwa, ili pasiwe na mafarakano katika mwili, bali viungo vyote vihudumiane kwa usawa, kila kimoja na mwenzake. Kama kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia pamoja nacho. Kama kiungo kimoja kikipewa heshima, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Mwisho 27. Sasa ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni sehemu ya huo mwili. Bwana asifiwe.
Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Nataka kusema hilo ndio neno la Mungu, na neno limejieleza vizuri ya kwamba sisi ni mwili mmoja. Hiyo inaonyeshana ni watu wa nyumba moja wanaongeleshwa, ya kwamba watu wakiwa nyumba moja wanajua ya kwamba hao ni mwili mmoja, ni viungo viko tofauti. Bwana apewe sifa. Kama vile tuko mahala hapa, tuko watu warefu, wafupi, wanono, tujue sisi ni watu, sisi ni mwili mmoja, lakini sehemu viungo ndivyo vingi. Na kama vile tumepewa mfano mzuri, na ndivyo tujue ya kwamba sisi wenyewe tukitengana, wakati mwenye sijui nani alisema uone mwenzako, sijui aliyejaribu kuongea hapo, nikasema anaelekea kwa ujumbe sasa. Lakini nataka kusema aje ya kwamba haya maandiko inatuonyesha ya kwamba wana CFA, kwa sababu Mungu ninaona alinenea, kwa sababu nina nyumba, amenifanya niwe mwangalizi, na kwa hivyo akanipea ujumbe huo ili sisi wenyewe tujiangalie na haya maandiko, na ili tuone ya kwamba katika haya maandiko inasema namna gani. Sisi tukiwa watu wa nyumba hii tujue ya kwamba sisi ni kitu kimoja, sisi ni mwili mmoja, nyinyi ni two in one. Ukiniona ujue uko ndani yangu, kwa sababu wewe ndio mkono, wewe ndio mguu, wewe ndio jicho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninapokudharau, ninapoona hufai, unadharau mkono wako, unadharau mguu wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika kanisa hili Mungu anatunenea anapotupa ujumbe mzito wa aina hiyo, Sasa ni kusema ya kwamba lazima tukoroge mioyo yetu, na ili tuone tumeingishana hizo viungo zingine. Huna mguu, Bwana apewe sifa. Huna mkono, huna macho, Bwana apewe sifa. Kwa sababu tumenenea hapo, maneno haya ni mazuri na ni mengi, na mtaenda kurudia au kwambie, ukisema mguu hafai, utaenda kuleta kitu namna gani? Utajisaidia namna gani? Umesema kichwa hakifai na macho haifai, utaona aje? Utatoka hapo aje? Na ni mimi nitakusaidia, kwa sababu sisi ni kiungo kimoja, nikuonee na wewe mwingine abebe mguu na mwingine anyoshe mkono, tuweze kufaulu. Bwana apewe sifa. Lakini tukikata ama tutoe ama tudharau, huhitaji mkono kabisa, huhitaji huo mguu kabisa, hakika tutaangamia. Huo mwili lazima uangamie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima ukubali kunikumbatia ili tuweze kuenenda pamoja na wewe vizuri, tusaidiane, niwe mkono wako, niwe nawe mguu wangu, kwa sababu neno limeelezea huwezi enda bila hicho kiungo kingine, huwezi itika mwili. Bwana apewe sifa. Lazima uwe na jambo lile la kumuhusisha mguu huyo mwingine, mkono huyo mwingine, na ili uweze kuwa unakamilika. Ni kusema nini? Tupendane, unione ni wa maana. Jambo ni hilo. Kama ninajipendaga, nipenda huyo mwingine. Kama ninaona mimi ndio ninafaa sana, nione hata mwenzangu, tuna balance. Bwana apewe sifa. Kwa sababu neno la Mungu linatuonyesha na tutapea example ile tunakuwa nayo vizuri sana, kitu tutaelewa sisi wote. Bwana apewe sifa. Yenye iko wazi ni kwa sababu huwezi sema unataka kwenda na huna macho. Huwezi sema unahitaji kwenda na huna mguu, na mimi ndio mguu wako, na wewe ndio mkono wangu, na wewe ndio macho yangu, na ili tuweze kuwa mwili mkamilifu wa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Tutakuwa yale mambo yanafanya tusifanye mwili wa Kristo uwe mkamilifu. Hiyo ndiyo lengo. Tufue yale mambo ndani ya mioyo yetu, na ili huu mwili wa Kristo uweze kukamilika. Kwa hivyo siku ya leo tuone ya kwamba katika maisha yetu hizo viungo vingine za mwenzako, ona ya kwamba unaihitaji na uifanyie bidii, enda gharama tu, na ili hicho kiungo kingine kiwe sehemu ya mwili wa Kristo, na ili uwe mahala pale katika jina la Yesu. Tuone katika Ephesians 4:16 to 18. Tuwe watu wa kupendana. Hilo ndilo neno. Tuwe watu wa kupendana, na ili tuwe wakamilifu katika ule mwili wa Kristo ukakamilika. Ephesians 4:16 to 18.
Hallelujah. Ephesians 4:16 mpaka 18. Kutoka kwake mwili wote ukiwa umeungamanishwa na kushikamanishwa pamoja kwa msaada wa kila kiungo, hukua na kujijenga wenyewe katika upendo, wakati kila kiungo kinafanya kazi yake. Hivyo Nawaambia hivi, nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu wa mataifa waishivyo katika ubatili wa mawazo yao. 18. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao.
Bwana apewe sifa. Hebu sikia huo mstari wa 8. Wa kwanza 16. Tumeunganishwa na ili tuwe watu wa upendo. Tumeunganishwa kuwa huo mwili, tuwe watu wanapendana. Ili kila sehemu ifanye kazi, lazima tupendane. Mstari wa 18 yenye iliniogopia sana ikasema ya kwamba, hebu rudia mstari wa 18. Unaambiwa wewe ni mjinga, na ni neno la Mungu.
Ephesians 4 mstari wa 18. Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao.
Naweza isikia na Kikuyu.
Kwa lugha ya Kikuyu, ũmenyo wao ũiyũrĩtwo nĩ nduma na makamũranio na mũtũũrĩre wa wendi wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao umanĩte na ũmũ wa ngoro ciao.
Amen. Hebu ona hiyo mambo inasema ya kwamba watu hao wasiopendana, watu hao wanaona mkono haufai, watu hao haoni mguu haufai, hapo wao wanaona macho hayafai. Neno la Mungu linasema wamejawa na giza. Bwana apewe sifa. Wamejawa na giza, hawajui vile wanafanya, wanazingatia hiyo mambo ya kudharau mguu, ya kudharau mkono. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linaambia hao wamejaa giza na tena ni wajinga. Bwana apewe sifa. Nani yako na ya Kiingereza? Tusikie vile inasema hiyo. Bwana apewe sifa. Tusikie vile huyo mtu huyo anakataa kuona ya kwamba mwenzake ni kiungo kizuri, wanaweza fanya kazi pamoja, wanaweza endanisha, wanaweza kuenda mbali, wanaweza kuinua kitu kikubwa wakiwa pamoja. Kama kanisa wataweza kufanya makuu wakiwa na umoja, wakiwa na upatanisho, wakiwa hawajajawa na hiyo giza na tena huo ujinga. Kuna huyo hapa naye Kiingereza? Sawa.
18. Having the understanding darkened.
Watu wa microphone hawako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Having the understanding darkened, being enlightened from the light of God through the ignorance that is in them because of the blindness of their heart.
Amen. Because of their pride. Inasema pride.
Because of their brightness.
Pride.
Oh.
Bwana apewe sifa. Sasa tumeona tunataka tutoke katika hiyo maandiko sisi kuitwa wenye wamejawa na giza. Wale watu wamejawa na nini? Na ujinga. Bwana apewe sifa. Si ya Kiswahili inasema ujinga. Bwana apewe sifa. Nani yako na Kiswahili nasema hivyo? Nisitumie lile neno haliko.
Bwana apewe sifa. Na ili tuone, tusikuwe kuna mambo tunafanya na ujinga, kuna mambo tunafanya tukijawa na giza na heri na hali kwamba pengine tunasema tuko katika nuru, lakini yale mambo tunafanya tayari inatuonyesha tuko katika giza. Kama hutaki mguu, hiyo ni kusema ya kwamba wewe uko katika giza. Kama huhitaji mkono na mwili wetu wa Kristo utatembea bila mkono, hiyo Biblia inasema umejawa na giza. Na kwa hivyo tunaomba Mungu tutoe giza ndani ya mafikira zetu, na ili tuone vyema, kama vile mwimbaji aliimba, Utiare yake Ngai wakwa igekuona marundurudu, nigetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurudu, nigetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũgamenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩtũkwĩamũranĩrio tũkanana nake. Hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu, nigetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Huo wimbo inasema ya kwamba Bwana niguze tena, niache kuona giza giza, ili niweze kuona vyema pahali ninapoenda mbinguni. Safari yangu ni ya wapi? Mungu niguze, niguze tu Baba, ili niache kuona hizo giza giza, ili niweze kuhitaji huu mguu vizuri, ili nihitaji mkono vizuri. Niguze tena Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Niguze, uniondolee huo ujinga. Niguze, nione mwenzangu amevaa zaidi. Niguze, nitoe chuki. Niguze, nitoe mafikira mabaya. Niguze, nisafishe kinywa changu, na ili niweze kuwa msafi, niongee maongeo. Nikiongea ninabariki mwenzangu, nikibariki sitaacha shindano, nikibariki, nikiongea nisione giza giza, nione vyema, maongeo yangu iwe sawa, mahala popote nitaingia, kukisemekana nilikuwa hapo, sijaacha chochote, kitaacha kikichoma, kwa sababu ninahitaji mguu, ninahitaji mkono, ninahitaji macho, na ili mwili wa Kristo uweze kukamilika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo naona vile neno la Mungu linasema, na ili tuweze kuondoa mambo hayo, tuone katika Ephesians 6:12 kwenda hiyo crusade. Ephesians 6:12.
Neno kutoka Ephesians 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana apewe sifa. Mstari tu wa 12 peke yake. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu kupigana kwetu, hutapigana na mguu, hutapigana na mkono, hutakemesha macho, hutaendea macho ya macho, na ili mwili uwe mkamilifu. Kwa hivyo ndiposa tunafafanuliwa vita vile.
Tumeelekezwa vita zile tutapigana ni vita za kupigana na muovu shetani, si za kupiga mwenzako, si za kuendea mwenzako, si za kuchukisha mwenzako akasikia uchungu. Mungu atusaidie tuone Mungu ni mwema, ni mzuri, kwa sababu utanisaidia, miguu itanisaidia kukimbia, mkono utanisaidia, mikono itanisaidia. Kwa hivyo tuone ya kwamba tunahitaji hiyo mikono, na kwa hivyo hatutapigana na mkono, hatutapigana na mguu, hatutapigana na macho, tutakuwa vipofu na tuwe tunaona giza giza kama vile neno limetuambia, na tuwe na ujinga. Bwana apewe sifa. Watu wa nyumba moja, hata ile yetu kidogo, kila familia mkianza kuongana huko huko, mtatokezea wapi? Kama watu wa nyumba moja watakaa wanapigana hao wenyewe, si hiyo ni hatari kubwa? Na kwa hivyo kama nyumba ya CFF tunatakiwa tujue ya kwamba vita sio vya mmoja na mwingine, vita si zetu, vita si kupigana na watoto wetu, ni kuwaelekeza. Tukiona pana shida ni kiungo chetu, tukiona mahala pale ni kujaribu vile utarudisha mkono, uangalie vile utarudisha mguu, uangalie vile utarudisha jicho, na ili mwili uweze kuona vizuri. Bwana apewe sifa. Hakutakuwa na kupigana, hakutakuwa na kuchukiana, hakutakuwa na maongeo mabaya. Tuangalie ndimi zetu. Neno likasema ya kwamba ulimi ni sehemu ndogo, lakini huo ulimi unaweza kuchoma msitu mkubwa. Bwana apewe sifa. Ulimi unaweza kuchoma forest iishe, watu wakiangalia haipoeki, si ndivyo? Hata manyumba zetu, ulimi tu itafanya nyumba zetu zikaisha na kuangamia area yote, na nikaulimi tu kale kadogo kanakuwa kamefichwa na hapo, hata akatoani hivyo kama macho, kama masikio, kako ndani na kamefichwa, lakini kakiwa tu hapo kanaweza choma Elementaita iishe. Bwana apewe sifa. Inaweza choma ifikishe Nakuru, hako kaulimi tu kaanze fununu hivi hivi na hivi, hako kaulimi katafikia DCI huko Nakuru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutumie ndimi zetu vizuri, tuitumie hapo kasehemu kadogo, ili tuweze kujua ya kwamba mkono ni mzuri. Hata ukikuta mkono unataka kuvunjika, wewe utarudisha mkono na upige plasta na unyoroshe vizuri. Ukikuta mguu unataka kuvunjika, na unachukua plasta unajaribu kufunga, na mwambie tembea tu, tembea tu. Hivyo ni kwa sababu wewe ni kiungo kimoja, kwa sababu hata wewe unasikia uchungu wakati unaona kinapotea, sasa kinaenda kuangalia hicho kiungo. Angalia vizuri ndio uweze kufanya kazi ya Bwana vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vita si zetu, vita si yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Hilo neno linasema hivyo. Tujue vita vile tunapigana ni za adui shetani na mapepo zake na kazi zake. Hakuna kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Jambo lile lingine ni advice tumepewa na iko katika Hebrews 12:15. Tuone advice zile neno la Mungu linatupatia ili tuweze kudumisha mwili huu wa viungo vingi. Bwana apewe 15, 12:15.
12:15. 12:15.
Hebrews 12 mstari wa 15. Angalieni sana mtu yeyote asikose neema ya Mungu na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Naweza isoma na Kikuyu tusikie vizuri.
Menyererai gũtikagĩe mũndũ o na ũmwe wanyu ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai, na mũtigetĩkĩre ũndũ mũũru ũhaana ta mũrĩ na mũtĩ mũrũrũ ũkũre thĩinĩ wanyu, ũcoke kũrehe thĩna na ũthahie andũ aingĩ.
Amen. Jambo lile, neno lile lizito nilisikia, kutikagie mori, kusikuwe na mzizi. Bwana apewe sifa. Kusikuwe na mizizi ya bitterness. Kusikuwe na mizizi inaitwa ruo. Kusikuwe na mizizi ya bitterness. Bwana apewe sifa. Kusikuwe na mizizi ya uchungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukiwa na mzizi ule wako, mzizi unataka kutoa kitu mbaya kila wakati. Mori hata ikikatwa mizizi ibaki, bado mzizi utachomoka. Na kwa hivyo naambiwa kusikue. Kwa hivyo tung'oe those roots of bitterness, tutoe hizo na mizizi ili tuweze kuzingatia kuona mguu unafaa, mkono unafaa, tutoe tu, tung'oe na mizizi. Hapo ndio pananifurahisha sana. Kwa hivyo wakati mwingine pengine tunakata na gĩthukĩ nĩgĩthundũkaga. Bwana apewe sifa. Lakini tuking'oa na mizizi hiyo mizizi mibaya inaleta chuki, mizizi haiponi, mizizi kila wakati ni complain, mizizi isiyopenda watu, mizizi isiyoona mkono ni mzuri, mizizi hakuna wakati itafurahia chochote kimefanywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo utaonelea ya kwamba utang'oa ule mzizi, kwa sababu neno linasema ya kwamba tung'oe hiyo mizizi, kwa sababu kama tuko na hiyo root of bitterness hatutapona. Labda tuamue tu tuitoe na mizizi. Bwana apewe sifa, na tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo tutajihitaji, na ili kila roho tuone ya kwamba tumeng'oa na mizizi. Tusomee katika First John 3:16 na verse 20, mbili tu. Hiyo ni advice tunapewa. Wewe jichunguze, uone hiyo root of bitterness, hiyo root iko na uchungu, root hiyo iko na mambo mabaya. Hata ukijaribu unashindwa, kwa sababu unakata, unasema nimeacha leo, lakini kesho na dakika ingine unarudia tu ile ile. Hiyo ndio utajua una mzizi. Hiyo si hivyo tu, hiyo imekomaa, ni mzizi mbaya uko ndani yako. Sasa ni uangalie vizuri, ndio uje uutoe kutoka chini, ung'oe, na hutapatikana tena, utakauka na uchomeke. 3:15 na verse 20 peke yake.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15. Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake.
Yohana wa kwanza 3:18.
20, hiyo ilikuwa 15. Haya, 20 verse 20.
Yohana wa kwanza 3:20. Kila mara mioyo yenu inapotuhukumu, kila mara mioyo yetu inapotuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua kila kitu.
Amen. Nataka kusema ya kwamba hili neno mstari wa 15, tunajua murderers wako katika jela. Bwana apewe sifa. Na murderers wamepewa vifungo vikali sana. Hata wakati wa zamani walikuwa wanaambiwa wananyongwa. Bwana apewe sifa. Lakini sasa kuna murderers, wewe hujapatikana kwa sababu wa kiasili hujaua mtu akakosa pumzi, lakini neno la Mungu nalo linatumia hilo neno murderer. Bwana apewe sifa. Sijui hao wanatafutwa katika kanisani ama wale wameokoka, kwa sababu hao wanaua roho, wanaua mtu wa ndani, na mambo yale wanafanya wenzao. Ulikuta akitembea kiroho, alikuwa anaenda vizuri, alikuwa praise and worship mzuri, lakini akakuja na kisu akamweka ya hapa tu, akamrarua. Kama ni ulimwengu wa kiasi, unaona huyo mtu akamchoma, akamrarua, huyo mtu akafa hapo hapo. Sasa amerudi kwa pombe, sasa amerudi pahala pengine, sasa ndio huyo, sasa ndio huyo, hapo na hapo. Na ila kwanza kwamba ni wewe ulimuinda mpaka ukamchoma, mpaka ukamuua, hayumo tena. Bwana apewe sifa. Amerudi kwa shetani. Hey, si ni mbaya? Wewe ungehusika uone yule mtu alikuwa ameokoka, Yesu akamtoa katika zile vyumba na kwingi, kwa sababu tumechimbuliwa katika kware nyingi, na ako mahala hapa, ameletwa katika nyumba ya Bwana, ameacha kwenda kutangatanga na amekuja ndani ya nyumba ya Bwana, lakini wewe ndio umehusika kufanya huyo mtu akafa. Bwana apewe sifa. Hiyo ni hatari kubwa sana. Nafikiria hiyo kesi ni zaidi ya hii ya duniani. Bwana apewe sifa. Sijui kesi ya hiyo inaweza kuwa namna gani, lakini ninaona kama inaandikika, hata wewe unaitwa madara, itaweza kuwa mbaya mbaya zaidi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kama umpendi ndugu yako, kama umpendi dada yako, ni kwa sababu unamzingatia mambo mabaya, kwa sababu umpendi, unaenda kumchoma na tufitina. Wewe umpendi, unaenda kumsema. Wewe umpendi, neno linasema una jina lingine. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kali, haina amen, lakini ni Biblia imesema. Hebu wewe jitolee hiyo jina isikuwe juu yako. Amandala mweke yako huko jela, hata watu watakaji kupitia hapo. Nielewa gani? Hapana. Ni hiyo ni jela ya mimi hata sitakai, hata nikipita sitakai kuona hiyo chumba. Bwana apewe sifa. Ukionyeshwa wao ndio waliua kina fulani, huyu huyu nana, kubali kwa court. Unasikia aje? Ukimuona area yenu, si utajificha ujifiche tena? Na wewe mwenye unaua mwana wa Mungu kiroho, unaua yule ameoshwa na damu kiroho, unafanya arudi nyuma, unafanya asiweze kumuomba Mungu, ni kwa sababu roho yake imejaa uchungu. Si wewe una jina hilo? Bwana Tena tusikie. Na Kikuyu mwenye ako naye atusomee, na Kiingereza atusomee tukimalizia. Na tumemaliza. Ili jina lako lingine ujue linaweza kuwa lako. Kama huna hilo jina, hebu jiepushe na hilo jina lisikufikie.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15. Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Kwa Kikuyu, mũndũ o wothe ũrĩa ũthũire mũrũ kana mwarĩ wa ithe-rĩ, ũcio nĩ mũũragani, na inyuĩ nĩmũũĩ atĩ gũtirĩ mũũragani ũrĩ na muoyo wa tene na tene.
Amen. Neno linatuambia ya kwamba ukipata hiyo jina Madara, ufalme wa mbinguni huna. Bwana apewe sifa. Ufalme wa mbinguni si wa watu kama hao, wanaenda wakiua na maneno na fitina na zingatio za mambo mengi. Wewe jina hilo utalipokea vizuri sana, na kwa hivyo mwenye kesi ujue ni Mungu. Ya kwanza anakwambia kwake hutaingia, kwake hutakuona unless you change. Na ndivyo tumepewa hiyo nafasi, na ili Mungu akaona kwa dharura aje atukumbushe. Pengine tumebeba hizo jina mamadara, tumewekwa na hapa, tunaenda tukisomwa katika ulimwengu wa kiroho. Wewe uko na lebo ya madara katika ulimwengu wa kiroho, a big mandara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufute haya majina, kwa sababu si tuko uhai na tumepewa nafasi. Tukimalizia, tunafaa kufanya nini? We are still on advices. Ephesians 4:32.
Waefeso 4:32. Kuweni wafadhili na wenye kuhurumiana ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Atĩ tuganagai na mũiguanagĩre tha, na mũkarekanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai amũrekeire mehia manyu thĩinĩ wa Kristo.
Amen. Bwana apewe sifa. Kufuta jina madara tumepewa, tutafanya nini? Be kind. Tuwe watu wa kusikiliana huruma, tuwe watu wa kusameheana, kwa sababu hata sisi tulisamehewa. Kwa hivyo kuna hatua tutachukua na ili tulifute lile jina murderers katika maisha yetu ya kiroho. Tusikuwe tunasoma marebo, lakini kuna kitu tumeambiwa jinsi tunaweza futa lile jina. Ni tuwe watu wanaonea wengine huruma, tuwasamehe, ni kwa sababu hata sisi tulisamehewa. Na utajuaje wewe sio murderer? Utajua kwa sababu kutoka leo uchukue hatua. Wewe unajua kuna mtu umebeba, unajua kuna mtu hamuelewani, wacha uweke pride kando, fanya mambo yote, ukate kauli, ndio lile jina likafutwa. Enda kwake, tumia mbinu zote zile utafanya, ni jina hili kusamehea lifanye kazi. Umake sure wewe umeenda kwake, pahala Na utajua umevuta jina madara wakati huyo amekukosea, huyo amekukanyaga kale kakidole kadogo, amekakanyaga vizuri sana, una uchungu wenye huishi. Lakini sasa ni kwa sababu ya big name Mandara, wewe utachukua hatua na ili uende ukamilishe mwili wa Kristo na kumwambia nisamehe mguu, nisamehe mkono, nisamehe jicho, na ili niweze kwenda safari na niweze kupata ufalme wa mbingu, kwa sababu nimeambiwa nisipokusamehe ninafanya kazi ya bure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujitahidi kufanya ile kazi tutapewa mishahara. Hata tukisimama katika laini ili tupewe mshahara, utakuwa na ujasiri kwa sababu unajua kazi ulifanya na ilikuwa ya uchungu ya kwenda kumwambia huyo mwenzako nisamehe. Ya kweli alikutenda, alikusema, alifanya mengi, lakini umechukua nafasi ya kumwambia akusamehe kwa sababu yeye ni mkono, kwa sababu yeye ni jicho, kwa sababu yeye ni mguu, na hutatembea. Neno likatuambia vizuri, ukisema hutaki mguu utakuwa na shida, ukisema huhitaji, kwa hivyo hutaki kumsamehea. Afadhali huo mkono niishi bila, afadhali huo mguu niishi bila, lakini sitamsamehe. Sasa hapo pana hatari, itakuwa mwisho wako wa maendeleo ya kuendelea, kwa sababu mwenye hiyo ako na thawabu kali. Anasema hutauona ufalme wa mbinguni, na ni ule tunatarajia, ni ule tunafuata, ni ule tunazingatia kufika mbinguni. Bwana apewe sifa. Tusimame na miguu yetu.